Kwa majina naitwa Johannes Yosom, ni mfanyakazi wa kampuni ya Charity Kuku Farm. Tunapatikana hapa Arusha Sakina, ila tunafanya kazi kila mkoa, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma, kila mahali, lakini kwa hapa Arusha ofisi zetu zipo Sakina. Tumewaletea mwendelezo wa banda kama mnavyoliona, picha za kwanza zishatangulia na video zake. Kwa hiyo tumekuja kuwaelezea zaidi kwa banda letu. Tumekabidhi siku ya jana, lakini kama mnavyoona hapa tulikuwa tunatengeneza kishimo cha dawa kwa ajili ya mtu anayeingia bandani kutoingiza magonjwa. Banda letu kama mnavyoliona lina hewa ya kutosha na mwanga pia kama mnavyoona, kwa sababu tumeweka bati za kuingiza mwanga ndani. Kwa hiyo kuku anakuwa mahali salama, mwanga anapata wa kutosha, hewa anapata ya kutosha. Tutaingia ndani pia kuelezea ukubwa wa banda ndani, kuku wanaingia wangapi, na kuna lokokeji ambayo tunajenga ndani. Kwa all tutaelezea ni mita ngapi kwa mita ngapi na kuku wangapi ambao wataingia. Twende ndani sasa. Kwa hall litakuwa na kuku 300, lakini kwa kuwa tunatenga partition ndani linaweza kubeba kuku 1000. Ni banda la kuku wa layers. Ni banda la kuku wa layers. Kwa kuwa tunapiga partition ndani, kuna aina za partition, ila partition tunazopiga ndani ni za kuku wa layers. Layers ni kuku wa mayai. Layers ni kuku wa mayai. Hem, tuingie ndani ili tuelezee vizuri zaidi. Tukishajenga hall kama hivi, wanaweza kukaa kuku wa kila aina, lakini mtu akiamua kufuga broiler anapigiwa partition za broiler. Mtu akiamua kufuga broiler pia kuna partition za broiler. Mtu akiamua kupiga layers vile vile ndio tunapiga partition za layers. Banda letu lina upana wa mita 3.5 na urefu wa mita 10, ambapo mbao kama mnavyoona tayari kuna za kuanzia kazi za ndani ambao tunaenda kupiga banda la kuku 1000 kwa humu humu ndani. Kuku na nili, ukizungumzia broiler kama broiler ni kuku wa chotara ambao wamechanganyikana na kienyeji na kisasa, yani ni mchanganyiko. Alafu ukizungumzia habari ya layers ni kuku wa kisasa ambao kazi yao ni kutaga. Na ukizungumzia kuku wa broiler, broiler ni nyama, kuku wa nyama ambao matumizi yake ni kwa ajili ya nyama. Na kingine, lengo la mradi huu ni kwa ajili ya biashara zaidi, kwa ajili ya biashara ya mayai. Huduma zetu tunazotoa, tunafunga system za maji, tunajenga mabanda aina yote, tunafunga keji za Kichina, na tunatoa kila huduma kwa kweli kuhusiana na mambo ya ufugaji, hata ushauri wa ufugaji. Unapiga namba zinazopita hapo chini ya skrini, unapata huduma jinsi unavyotaka, ushauri, ufugaji, jinsi utakavyokuwa unafuga, kufungia automatic za maji system, kila kitu kinapatikana. Karibu tukuhudumie. Semina pia zinatoka. Nadhani kwa waliojiunga kwenye grupu ya Charity Kuku Farm watakuwa wanapata kila maelekezo kwamba semina iko sehemu fulani, semina iko sehemu fulani. Na semina iliyoisha ilikuwa Dar, imefanyika pale Dar Mbezi. Kwa wakazi wa Dar wengine nadhani wamehudhuria hiyo semina. Anayetaka kujiunga kwenye grupu, hizo namba zinazopita chini ya skrini zote ziko WhatsApp. Kwa hiyo anamtext kisha anaungwa kwenye grupu. Makampuni ya wafugaji yanaungana pia. Alafu semina ndio inafanyika. Kwa hiyo nadhani kuna kiingilio ambacho kinatumika, lakini ni kidogo sana. Unapata ushauri wote jinsi ya kufuga, jinsi ya kuangalia magonjwa bandani, jinsi ya kuzuia magonjwa pia, kwa sababu kwenye ufugaji changamoto inayokumba wafugaji wengi ni magonjwa. Kwa hiyo ukishaweza kudhibiti hayo magonjwa, kwa maana hiyo utapata matokeo mazuri kwenye kufuga. Faida ya mfugaji inategemea na jinsi alivyowekeza, alafu na kukea mradi wako, kwa sababu kwa kuku kama 1000 na mtu akifuga vizuri wakafika hatua ya kutaga kwa wakati, hanao faida kubwa, japokuwa akifanya uzembe basi ni hasara. Lakini kwa kuwa mtu amejipanga hivi kupiga partition zake ndani, kama unavyoona kajiandaa vizuri na shimo la dawa hapo mlangoni, kwa maana hiyo magonjwa hataweza kuingia ndani. Banda lina mwanga wa kutosha, lina hewa ya kutosha, kwa hiyo amezuia magonjwa kwa kiwango kikubwa. Kikubwa ni banda. Ukishajenga banda lako kwa vigezo ambavyo vinastahili, basi hata ufugaji unafuga kwa raha bila kukutana na changamoto kubwa nyingine tofauti na chakula. Gharama za kujenga banda ni kawaida. Siwezi kusema ni kubwa kwa sababu ukishajenga banda kama banda Unapata matokeo zaidi ya hiyo gharama ambayo umeweka kwenye banda. Kwa maana hiyo siwezi kukuambia kwamba ni kubwa, ni saizi ya kati. Ukishaimarisha banda lako, hata kama umetumia tuseme mfano kama hii banda hili unavyoliona hapa, mpaka kukabidhi lote limetumia 2,800,000 kwa hapa Arusha, lakini kwa sababu material yanatofautiana kila mkoa. Kwa hapa Arusha limetumia kama 2,800,000. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba limetumia hela ndogo na ni banda la kuku wengi. Kwa hiyo siwezi kukuambia kwamba labda ninatumia gharama sana, hamna. Ukiwa mkoa mwingine gharama zinapungua kutegemea kwamba unakuta sehemu nyingine mbao ni bei rahisi, unakuta sehemu nyingine waya kama hizi tumetumia monkey wire na chain link unakuta ni rahisi kidogo, pia na simenti pia, tofali, mchanga, kila kitu kinabadilika kutegemea na mkoa. Tushaenda mikoa mingi ikiwemo Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, na hapa Arusha, yani ni sehemu nyingi, mikoa mingi, Morogoro nilikuwa nimepasahau. Mikoa mingi tushaenda na tushatoa huduma zetu, zinapatikana kila huo mkoa. Wafugaji sana sana, kwa changamoto za wafugaji niseme ni mabanda jinsi walivyojenga, kwa sababu unakuta mabanda mengi yalikuwa yamejengwa kiholela, yani unakuta inatunza sana uchafu ndani, harufu, maji labda kwa sababu kabla ya kufunga system za maji unakuta mtu anatumia vile vyombo vile vya maji. Kwa hiyo unakuta labda kuku anamwaga maji pale bandani na maranda analoa, unakuta yani ile maji tu yanasababisha yani iwe harufu mbaya bandani na kuleta magonjwa. Kwa maana hiyo ndio maana tukaja na mfumo wa kufunga system za maji ambazo ni automatic. Ile maji hayatoki yenyewe, maji yale wakidonoa tu ndio yanatoka, ambayo ndio yanatumika. Kwa hiyo sana sana ukishazuia magonjwa kama nilivyosema mwanzoni, unapata kufuga bila usumbufu wowote. Kwa hiyo ndo sana sana changamoto ya wafugaji ni ugonjwa. Kwa hiyo ndo maana wanajitahidi kwa kila mbinu kupunguza huo ugonjwa. Kauli mbiu yetu ni kwamba tufuge kisasa zaidi kwa matokeo. Sio tufuge ili mradi tu, ili mradi tumefuga, hamna. Unawekeza kwanza, unafuga kisasa, banda nanili zuri, unafunga maji automatic, sehemu za chakula automatic, yani kiasi kwamba hata matokeo inakuwa ni nzuri kupata. Sio unafuga tu ili mradi umefuga, hamna. Inatakiwa uwe mfugaji bora, sio bora mfugaji. Kwa ufugaji kama ufugaji una uwezo wa kukuingizia kwa hela kwa mwezi ambayo hata ukiwa umeajiriwa serikalini hauwezi kuipata hiyo hela. Mfano tunazungumzia kuku kama layers. Mfano kwa mahesabu ya haraka haraka, kuku 100 kwa siku wanataga tray ngapi? 30 mara ngapi? 30 kama tray 3.5. Sawa. Ambazo kwa mwezi tray 3.5, hata ukiuza tray kwa mfano 7,000 nadhani ushapiga hesabu unajua ni shilingi ngapi. Je, hiyo hela anaweza akalipwa mtu aliyeajiriwa kwa mwezi? Kwa hiyo ni kitu ambacho unapiga tu hesabu na kujua kwamba ni faida gani napata na ni hasara gani napata, lakini sana sana ni faida ambayo utapata. Na malengo yetu ni kufika kila mkoa, kila mkoa ambao hatujawafikia tutawafikia, na ambao pia tumewafikia tutazidi kusambaza huduma zetu kila sehemu. Nadhani kwa hii mwezi wa kwanza ambao unaanza tutakuwa sana sana maeneo ya Mwanza, kwa sababu kuna kazi ambazo zipo za mwezi wa kwanza nyingi. Kwa hiyo nadhani wakazi wa Mwanza tutaonana vizuri tu na kufikisha huduma kila sehemu kwa kila mtu anayehitaji. Kwa mtu ambaye hajawaza kuhusu ufugaji, tuseme ufugaji ni mzuri. Ufugaji ni mzuri ukiangalia kwa watu ambao tayari washaanza kufuga, wana miradi yao mikubwa. Ukiwauliza wameanzia wapi, unakuta mtu anakuambia nimeanza na kuku 30, nimeanza na kuku 20. Mwingine anakuambia nimeanza na kuku mmoja, lakini wote lengo lao ni kufika kwenye ufugaji mkubwa, wawe na wenyewe wajulikana kwamba ni wafugaji wakubwa. Kwa hiyo mtu ambaye hajaanza kufuga afuge tu, na yeye aanze ufugaji pia ni mzuri, kwa sababu ukiangalia hata kwenye matumizi ya kawaida sikukuu ndio hizi zimeingia. Mtu ambaye anafuga au mtu ambaye afugi ni tofauti anayefuga, kwa sababu mtu ambaye anafuga atachukua kikuku chake bandani, atakichinja apate mboga, lakini wewe ambaye ufugi itakulazimu kwenda kununua nyama au kwenda kununua kuku kwa mfugaji mwingine. Kwa hiyo tufuge tu, hata tusipofuga kwa malengo makubwa, lakini hata kwa matumizi yetu yale madogo madogo ni nzuri zaidi tukifuga. Ili mtu ajue kwamba ufugaji ni kazi na ni biashara pia, mimi ningemshauri Ajaribu kuangalia hata kwenye magrupu ya wafugaji, aone hata zile nanili wanapitia, mtu anakwambia mimi na kuku fulani, na kuku wangapi, na kuku wangapi, kwa sababu mtu kama hana lengo la kufuga na anakuta mtu anamwambia yeye ana kuku 5,000, nadhani pia moyoni atawaza kwa nini mimi nashindwa na wakati mwenzangu anaweza. Kwa hiyo ni focus tu, mtu naangalia kwamba je, kama fulani kaweza mimi nitashindwaje? Si mtu akitaka kutupata, kama nilivyosema mwanzo, namba zinapita hapo chini ya skrini, utapiga hizo namba zote mbili. Kama una nanili unataka ushauri tutakushauri. Kama pia unataka huduma tutakupa huduma, kila kitu. Tunafunga maji automatic, tunafunga keji za Kichina ikiwemo kuku wa layers na kuku wa broiler, na tunafunga pia keji za vifaranga, tunafunga automatic maji yote kwenye mabanda yote layers, broiler. Na pia tunajenga mabanda yote ya roko keji kutumia mbao, mabanda ya layers, mabanda ya broiler, mabanda ya broiler na kufunga automatic za maji pia na chakula. Kwa maana hiyo hamna usumbufu ambao utakuja kuupata tena kwenye banda letu ambao tutakujengea. Tupigie simu kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Karibu Charity Kuku Farm tukuhudumie. Tunapatikana kila mkoa: Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Dodoma, Mbeya. Kila mkoa wewe tupigie kwa hizo namba ambazo zinapita hapo, tutakufikia na kukupa huduma. Karibuni sana.
Mimi ni kwa jina naitwa JonathanKalokola, ni mkurugenzi wa Charity Kuku Farm. Hili ni banda tumejenga la kuku 1300 eneo la Sakina Silentini. Tuingie ndani tuone local cage yake ikoje. Hii ni tunaita local cage kwa sababu tunatumia mbao. Ni banda ambalo tunaweza kuchukua kuku almost kuku 1300. Hapa tuna feeder, tuna viota mbele kwa mbele, kuku akitaga hapa yai linatiririka mpaka hapa. Pia tuna step tatu, tuna step ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kila hapo tuna partition, kila partition moja hapa tumesema tutaweka kuku 15. Hii ni mita 1.5, tutaweka kuku 15 ambao wanaweza kula upande wao huku na upande kule. Kuku akitaga tunaokota yai huku. Kwa hiyo ni cage ambayo tumeidesign kutoka Charity Kuku Farm. Tunatumia nafasi ndogo. Ukiangalia banda letu ni mita 10 kwa mita 3.5. Kwa hiyo tume minimize eneo, lakini tumeongeza thamani kwa ajili ya banda la kisasa. Charity Kuku Farm tunafanya hiyo, na pia hiki ni sehemu ya chakula, sehemu ya mayai. Twende huku niwaonyeshe sehemu ya maji. Tukiangalia upande wa huku kuna maji automatic. Kuku akigusa hivi anakunywa maji. Hizi tunatumia nipples. Kwa hiyo hatuna haja ya kuosha vyombo au na nini. Kuku watakuwa wanakunywa maji kwa urahisi, wanakula chakula kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza ukatumia banda hili ukiwa unaweka chakula asubuhi, unafunga banda lako unarudi jioni. Tunaweka mabati ya mwanga kwa ajili ya transparent nzuri. Sehemu hii ni sehemu ya kinyesi. Kuna drawer ambazo tutaziweka kwa ajili ya kudaka kinyesi. Kwa hiyo kinyesi cha banda la juu linashuka hapa, tunazitoa tunamwaga kule nje. Kwa hiyo kwenye usafi ni rahisi sana na kuwahudumia ni rahisi sana. Hii ni local cage ya kuku 1300. Tumeijenga eneo la Sakina Silentini Arusha. Tunajenga sehemu mbalimbali, tumeshajenga Mwanza, tumejenga Mbeya, tumejenga Tunduma, tumejenga Dodoma. Tunawakaribisha wadau wetu wote watembee na Charity Kuku Farm, tutumie nafasi ndogo kwa ajili ya kujenga banda imara. Twende tuwaonyeshe kwenye maji. Tunatumia matenki kama haya ambayo hii hapa maji yanatoka automatic, yakija yanajifunga automatic. Kwa hiyo hatuna haja ya kuweka maji. Ukifungulia maji peke yake, ukifungua maji kule yanakuwa automatic, yakipungua tu kwenye nipo yanajaa yenyewe automatic. Huu ni mfumo ambao tunafunga kwenye mabanda mbalimbali, hata mabanda ambayo yako chini tunafunga mfumo wa maji na tunajenga kuanzia msingi na kumalizia. Charity Kuku Farm pia tunashauri biashara ya ufugaji. Tuna vifaranga vya aina zote. Charity Kuku Farm pia tuna supply vifaranga vya aina zote. Tuna vifaa vyote vya incubator kama controller, tuna motors, cheni na pia tunauza hizi nipples.
Pia kutokana na uhitaji wa kwamba tunafunga automatic ni tuna nipo za pig nipo zipo, tunafunga mifumo hiyo yote kwa ajili ya kuepusha gharama za kubeba, kuoshaosha vyombo na kuosha banda kila siku. Pia Charity Kuku Farm tuna design sehemu mbalimbali. Ukiwa na eneo dogo tunatengeneza mabanda kuanzia kuku 200 mpaka kuku 100,000 tunatengeneza. Karibu tukushauri, tukuongee na sisi, tutashauriana, tutaongea kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye screen. Kwa lugha rahisi unaweza 0654 73 73 utatupata Charity Kuku Farm. Tunapatikana jijini Arusha, ndio tuna headquarter, lakini tuna ofisi yetu Dar es Salaam pale Tegeta Nyuki. Pia tuna sub office Mwanza pale, tuna ofisi Mwanza pale Nyakato pale. Kwa hiyo tunapatikana mikoa yote, ukituhitaji tunakuja tunafanya kazi mikoa mbalimbali. Karibu Charity Kuku Farm, fuga kisasa na Charity Kuku Farm. Kuna quotation ambayo tunafanya online, kuna zingine tunafanya katika physical kwenye eneo la site. Tunafika tunafanya kazi sehemu yoyote, mkoa wowote, wakati wowote. Tunashauri kwa jinsi ya kuanza moja. Kwa hiyo tunatoa elimu ya ufugaji, sio kwamba tunajenga banda peke yake, tunajenga elimu ya ufugaji kwamba unaanzaje, brooding zinakuwaje. Pia tuna system ambayo tumeintroduce juzi kwamba kwenye brooder tunaweka system ambayo ni automatic. Joto likizidi inazima taa, likipungua inawasha zaidi ya taa. Hizo tunafunga kama kwa wateja mbalimbali, wateja ambao wana vifaranga vingi kuanzia 1000 kwa ajili ya kuzuia interaction za mwanga. Kama wanatumia umeme tunafunga hizo automatic pia. Kuna njia mbalimbali za kuanza. Sio mpaka uanze idadi kubwa, unaweza kuanza kidogo, lakini mara nyingi tunaanza na elimu ya ufugaji. Akishapata elimu ya ufugaji ni vizuri sana kuweza kuanza na mtaji, kupata mtaji wa kuanzia. Elimu ndio kila kitu. Ukishapata elimu ukajua unaenda wapi, unatoka wapi, unaenda vipi. Watu wengi sio kama wana mtaji, hajui waanze nini, waende wapi. Kuna semina ambazo tunazitoa mikoa mbalimbali. Pia tuna vitabu vya kuanzia vya ufugaji vya kusomea nyumbani. Pia kuna watu ambao wanaweza kwenda semina, waweze kusoma vitabu. Tunaenda majumbani kwao, tuna appointment zao, tunafundisha pale nyumbani kwao kwa vitendo, wanajua jinsi ya kuanza kufuga. Pia kwenye hii channel yetu ya Charity Kuku Farm anaweza akapata jinsi ya kuanza ufugaji, jinsi ya kupata masomo kila siku. Ana subscribe channel yetu, anagonga ile kengele ili kila kinachopita kwa ajili ya Charity Kuku Farm awe anakipata. Gharama ya semina mara nyingi tunatoa shilingi 10,000 kwa kila mtu. Lakini pia kama una uwezo wa kuchangia shilingi 10,000, unakuja unaongea na uongozi tukiwa kwenye semina, unaweza kuingia kwenye semina. Pia masomo haya kwenye YouTube unapata bure kwa jinsi ya ufugaji. Ukisha subscribe channel yetu unapata masomo hayo bure. Tunashauri wafugaji wajenge banda bora, maana ukitaka kufuga kibiashara lazima uepushikane na magonjwa mengi. Kwa hiyo tunasema ili banda local cage kama hili, tunaona kwamba tuna vyombo vya kisasa, tuna vyombo vya chakula vya kisasa. Pia kuku wetu wachangamani na kinyesi. Asilimia kubwa ya wafugaji ni kwamba wanapoteza kuku kwa ajili ya magonjwa mbalimbali kwa sababu ya kuku kufugia chini kama coccidiosis, typhoid, salmonella, kwa ajili ya hivi vitu kwamba wao hawako aware kwa ajili ya usafi wa vyombo vyao. Ukiangalia banda letu kwamba chakula hakiwezi kuchafuka kwa kinyesi, maji hawezi kuingiwa kinyesi na kuku hawezi kugusa kinyesi. Pia faida kubwa ambayo banda letu la local cage, kuku hawezi kudonoa mayai. Mayai yanakuwa chini, inakuwa huku, kuku wetu hawezi kudonoa mayai. Kwa hiyo mayai hawezi kupotea. Kumbuka mfugaji, ukiwa unaokota mayai kama kila siku kuku wako kila mayai matatu matatu kwa mwezi, unakuwa umepoteza hela nyingi sana. Pia mayai haya yanakuwa imara vizuri sana kwa sababu hayawezi kuchanganyana na kinyesi, na ukotoaji wa mayai ni rahisi sana kwa sababu unaweza ukaokota jioni unapotoka kazini, unaweza ukaokota muda wowote unaotaka. Pia huwezi kuwasumbua kuku kwamba unaingia kuokota mayai. Kingine advantage kubwa ya banda hili ni kwamba unaweza kumtumia mfanyakazi mmoja kwa ajili ya kutunza kuku mpaka 10,000 kwa sababu ni ishu ya kuweka chakula peke yake na kuangalia hali ya kuku inaendaje.
Hata kama ni mama yuko nyumbani, anaweza akahudumia kuku zaidi ya kuku 2000 kwa wakati mmoja. Sio sawasawa na kama akiamka asubuhi aoshe vyombo 24, aweze kuweka maji, afanye nini, unakuta amechelewa tena kuhudumia kuku. Hapa unachokuwa unafanya ni kwamba ni kuokota mayai, kazi kubwa, na kuweka chakula kwa wakati sahihi. Kumbuka unaweza kuamka asubuhi saa 12 ukaweka chakula. Kazi yako ya asubuhi ni kuweka chakula. Au vipi, unaweza ukamtumia mfanyakazi wa nyumbani ambaye ni dada wa watoto akaweza kuhudumia kuku mpaka 1000, kwa sababu ni kitendo cha kuchota chakula na kuweka kwenye fida zetu kama hizi za kisasa. Alafu hizi faida nyingine ya fida zetu, hatupotezi chakula kwenye fida zetu. Kumbuka kama unatumia banda la chini, chakula kinapotea kingi sana. Kumbuka kuku anakula kwa gramu, ukiweza kuwa unapoteza gramu labda 220 kwa siku, umepoteza ni kama umefuga kuku 100 bila kujua kwamba umepoteza kwenye maranda. Chakula chetu kunachokiweka hapa kinakuwa kiko feeding, kuku anakula wanamaliza chote kwa wakati mmoja. Kuku anakula kutokana na umri wake. Kuku ambaye anataga anakula gramu 125 kwa kuku mmoja. Kwa hiyo na kama unataka kujua kuku wako atakula gramu ngapi, unachukua 125 unazidisha mara idadi ya kuku unagawa kwa 1000, unapata kilo ngapi wataweza kupata kuku wako kwa siku moja. Pia sisi tunavyokuambia tuna elimu ya ufugaji kwamba tunaweza kumsaidia mfugaji kwa labda kuna ile system ya Hydroponic, kuna ile azolla tunatumia, kuna ile formula zetu tunaziuza shilingi 20,000 kwa ajili ya kuchanganya chakula kuku mwenyewe. Kwa hiyo gharama tunapunguza kwa asilimia kubwa zaidi sana. Hizo formula mtu akihitaji apige simu popote alipo, tuna za soft copy, tuna hard copy zote anaweza tukamtumia. Tunawakaribisha kwenye kazi nzuri ya Charity Farm kwa ajili ya mabanda ya kisasa kama hii local cage. Tunatumia eneo dogo kuzalisha kuku wengi kwa pamoja, kwa mmoja. Tunapunguza hizo gharama za kuendesha mradi wako, na pia tunawakaribisha Charity Kuku watembelee mashambani kwetu na karibu wajifunze kwenye channel yetu. Subscribe channel yetu hapa ili waweze kuona masomo yanayoendelea. Pia sio kwamba tuna local cage peke yake, kuna cage za Kichina pia tunazo ambazo tunauza ya kuku 128 na kuku 96, zote zinakuwepo. Kwa hiyo inategemea wewe unataka nini. Tofauti ya local cage na ya Kichina au hizi za Israel tunazoziuza sisi ni kwamba hizi zina umbo la shape ya hay, hizi hapa zina umbo la wima imara. Kwa hiyo unatumia nafasi ndogo kwa kuku wengi, utatumia nafasi kubwa kwa kuku wengi pia, lakini zote ni za kisasa. Tunawakaribisha sana Charity Farm wafuge kibiashara.
Kwa jina naitwa Jovin John, ni mfanyakazi wa Charity Farm na leo tuko Sakina Arusha. Kama ni mfuatiliaji wa chaneli yetu, mara ya kwanza tulikuletea hili banda likiwa lina kuku, ndo tunajenga local cage, lakini leo nataka nikuletee banda hili tayari tumeshaweka kuku. Karibu. Kama unavyoona banda letu kiujumla lina uzio, ina maana ya security, kwa sababu mtu ukianzia geti la kwanza hii ni kama geti la pili ndio ingie bandani. Na kitu kingine kwa nje, kabla tujaingia ndani, nataka nikuoneshe hiki kitu hapa. Dawa hiyo ni lita 50, na maana dawa unakoroga pale juu yanashuka ndo yanaingia bandani. Kwa hiyo maana anapandishwa kawaida kama tenki la nyumbani, unakoroga dawa ndo yanaenda bandani. Hebu tuingie ndani tuone. Pause hapo. Karibuni, na mnavyoona banda letu lilivyo. Hii ni pazia maalum ya kufungia hapa kwenye banda letu tunavyoliona. Kazi yake pazia, kipindi cha joto cha baridi naweza ukafunga ukazalisha joto ndani, na kipindi cha sasa hivi kama ni jua unaweza ukafungua tu apate hewa kama unavyoona hiyo. Karibu ndani tuone kilichoko ndani. Karibu ndani, unaona local cage yetu ndio hii hapa, tumeshaweka kuku.
Sasa hivi wana miezi miwili unavyoona. Na kama unavyoona chakula wanaweka chakula hapa, maji wanakunywa hapa, kinyesi kinadondoka hapa. Kwa hiyo kazi yako ni kuvuta tray na kupeleka kumwaga nje. Unaweza ukaoshaosha tray kidogo afu ukarudishia. Chakula gata yake ni hapa kama unavyoona, wanavyokula kuku unavyoona. Chakula unaweka hapa, maji ni automatic wanakunywa hapa. Kwa hiyo haina haja ya kuingia bandani wewe. Kama unavyoona hivi kinyesi kinadondoka hapa. Kwa hiyo ndio tray tunaovuta ya kinyesi, tunaenda kumwaga tu nje. Hii ndio tray ya kinyesi. Kwa hiyo tray yako unavuta kawaida, unaenda kumwaga uchafu nje, unarudishia. Kuku 1300 kama unavyoiona. Hili ni banda, ni lokokeji ya mbao inachukua kuku 1300, na kama mnavyoiona hapa ni kuku wa layer za ni wa mayai. Kuku wako chini yao. Shida ni kwamba umbo lao ni dogo, kwa hiyo bado hawajaweza kukaa humu, wanapita wakati ukiwaweka wanapita. Hili tumejenga sisi kama sisi, tumeseti kama sisi Charity Kuku Farm. Na wakulima tunawashauri ufugaji wa chini sio mzuri, na unaweza ukawa na ufugaji wa chini ukatumia eneo kubwa kwa kufuga kuku wachache, lakini huyu ametumia eneo dogo kwa kufuga kuku wengi. Kama mnavyoona hapa, eneo lake ni dogo, kafuga kuku 1300, lakini ungekuwa unafugia chini ungepiga hole mtazama, yani hapo ungejenga banda karibu la kupaki hata semi hata 10. Na ili utupate, kuna namba zetu hapo zinapita hapo juu, na ukiingia jaribu kusubscribe na ugusa alama ya kengele utakupata. Karibuni tuhudumie Charity Kuku Farm. Hizi ni tray ya kudaka kinyesi kama unavyoona hapa. Kinyesi kinadondoka humu, unavuta zako unaenda kumwaga nje. Kwa hiyo haina haja ya kufagia na mfagio huko. Huku unavuta tray unaenda kumwaga nje. Sehemu ya mayai vyote hivi hapa. Kama unavyoviona hapa. Hivi hapa tumevikunja kwa ajili ya kuku walikuwa wanapita kidogo, maana umeingia wakiwa wadogo. Ndio walikuwa wanapita, kwa hiyo tumevikunja wasipite. Lakini mayai unaokota hapa kawaida. Kuku akiwa kubwa hapa tunakunjua kawaida kama unavyoona hapa. Yai linakaa hapo, unaokota yai hapo, unaweka chakula hapa. Maji ni upande wa pili. Wana miezi miwili hao. Hawa kuku ukiwalisha vizuri miezi 4.5 wanaanza kutaga. Hapa wako kuku 18 ndio nakaa kwenye keji. Inatokana na umbo la kuku walivyo, ila tathmini tulioipigia hapa ni kuku 18. Hata ukihesabu matunda yao ya chakula ndio idadi ya hao kuku wanaoingia hapo. Yako 18 imehesabiwa kabisa. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 5 6 7 8. Mkulima, vitu vya kuzingatia ni uboreshaji wa banda kwanza na mbegu bora. Yeah. Kuna mbegu za aina nyingi, alafu kuna makampuni mengi ya vifaranga. Kwa hiyo ukienda kuchukua inabidi hata angalia hata mbegu bora ambayo inafaa kwako kwa mkulima na banda bora. Ufugaji wa chini sio mzuri, of course kuku wanapata mafua sana. Lakini hapo huwezi pata mafua. Coccidiosis huwezi kupata. Hapana, mkulima ndio maana tukakuwekea Charity Kuku Farm, unaweza ukapata ushauri pia ukitaka kuanza mradi kwa kutuona. Kiukweli kutuona kama yuko hapa Arusha, unaweza ukatuona kirahisi. Tuko Sakina kwa Idi, mtaa kata Kilani, mtaa wa Lusiva. Mkulima anayeanza of course Kitu kinachohitajika ni banda bora. Kama unavyoona lokokeji yetu ilivyo hii. Itakupunguzia gharama ya maradhi, umwagaji wa chakula, kuku wanakunywa maji masafi, huwezi kuhangaika. Kweli banda ni gharama, inategemeana huko mkoa gani, maana material yanatofautiana kutegemeana na mkoa ambao ni shilingi ngapi. Unajua kila mkoa una bei yake. Kama ndo unaanza, unaweza ukaanza na vitu vidogo kwanza, ukapanda mdogo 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 mdogo, ukajikuta unashafanya kitu kikubwa. Huyu mkulima ameanza na kuku 1300 direct kama unavyomuona hapa. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 anaanza kukota mayai hapa kama unavyoona. Sema ana miezi miwili sasa hivi. Kwa hiyo mwezi wa 7 katikati anaanza kuokota yai lake bila shida. Kila kitu kimesetiwa. Asanteni, asanteni kwa kutusikiliza, kufuatilia chaneli yetu. Tunawakaribisha msubscribe chaneli yetu, gusa alama ya kengele mweze kupata vitu vyetu vingi sana. Na tunauza keji za mchina, tunafunga maji automatic, tuna nipples kama unavyoziona hizi tunazo. Tuna nipples za nguruwe mnayehitaji, taa za joto zipo, mizani ya kupima chakula cha mifugo zipo. Karibuni sana, tunawakaribisha. Neno la mwisho wa mkulima tunasema ufugaji ni ajira. Asifuge kiholela, ufugaji ni ajira. Wafuge, yani ubadili ufugaji kuwa biashara, ndio tuna jambo letu tunafanya ufugaji, ubadili ufugaji kuwa biashara. Asanteni na karibu, tunawakaribisha. Kikubwa ni usubscribe na ubonyeza moja kwa moja utatupata.